Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za muda na wakati huu, mtazamaji wa Limo Media. Hii ni Limo Media na mimi naitwa Princess Kiuli 17. Nina habari kuhusiana na kauli alizozitoa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje juu ya kufutiwa ubunge Tundu Lissu na baadhi ya mambo. Habari kamili ni kwamba aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe amewataka viongozi wa dini, serikali na wastaafu kukemea swala la utekaji, kwani haiwezekani watu kuishi nchini kwa wasiwasi. Membe amezungumza hayo jana na waandishi wa habari katika viunga vya Mahakama Kuu Kanda Dar es Salaam wakati alipokwenda kusikiliza kesi ya madai aliyoifungua dhidi ya mmiliki wa gazeti la Tanzanite Cyprian Musiba na wachapishaji wa gazeti hilo. Membe alisema na nukuu, "Huu ni utamaduni mpya ambao haukubaliki na ningependa kuchukua nafasi hii kusema kwamba swala la utekaji na watu kupotea linaweza kuiondolea nchi yetu heshima duniani tangu tupate uhuru. Hivyo ningependa kuwaomba viongozi wote walikemee. Viongozi wa serikali wasione aibu, hata wa dini wasiogope, na wastaafu wote lazima tukemee utamaduni huu mpya. Hatuwezi kuendelea kuishi katika nchi yenye watu wenye wasiwasi na uoga ambao hawajui kesho wataamka vipi. Na hii ajenda iishe, maana isipoisha itaenda kwenye uchaguzi mwakani." Mwisho wa kunukuu, aliyasema hayo Membe. Aidha, Membe pia alizungumzia swala la kuhusu mbunge Singida Mashariki Tundu Lissu kupoteza ubunge. Membe alisema kama Mtanzania ameshangaa sana. Na nukuu, "Mimi kama Mtanzania nilishangazwa sana na uamuzi wa Spika Job Ndugai, lakini tusubiri Lissu arudi. Ina uhakika kama anaona hajatendewa haki, basi atakwenda mahakamani kudai haki yake, na kama ipo haki ataipata mahakamani." Hayo aliyasema Bernard Membe. Mwisho wa kunukuu. Mwanafamilia wangu, tukijikumbusha ni kwamba Spika Ndugai wakati akihitimisha kikao cha 55 cha mkutano wa 15 tarehe 28 Juni 2019 bungeni jijini Dodoma, alisema jimbo la Singida Mashariki lililokuwa linashikiliwa na Lissu lipo wazi na kwamba amemjulisha mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ili aendelee na taratibu za kulijaza kwa kutafutwa kwa mbunge mwingine. Spika Ndugai alisema Lissu ameshindwa kumpa taarifa katika kipindi ambacho hakuhudhuria vikao vya bunge pamoja na kutowasilisha tamko la mali zake na kwamba vitendo hivyo vimevunja sheria ya uchaguzi. Pia kutotoa taarifa kamili yupo wapi. Kufuatia hayo basi, spika wa bunge akamvua rasmi Tundu Lissu bunge. Mtazamaji wangu, hayo ndio yaliyojiri na mimi nikaona sio vibaya kama nitakusogezea hapa na wewe upate kuyajua. Kwa taarifa zaidi usikae mbali na Limo Media, hakikisha umesubscribe. Vile vile waweza kuniachia komenti yako na like. Mletaji taarifa hii kwa mara nyingine tena ni mimi Princess Kiuli 17 wa hapa Limo Media.